Penda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu Waislamu, leo tena tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaendelea na kupeana dondoo mbalimbali za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa istighfar, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dhikri. Inapaswa sisi Waislamu tukumbuke kwamba huu mwezi inatakiwa sisi tufanye, tuzidishe sana mambo ya khairi, tuzidishe sana mambo ya khairati, kwa sababu huu ndio mwezi wa tauba, ndio mwezi wa bonus. Ina maana kama bonus, basi mwezi huu una bonus kubwa sana. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kithirisheni sana kufanya mambo takribani manne. Mambo manne yanatakiwa tukithirishe sana, sio tufanye bali tukithirishe. Ina maana tuzidishe zaidi ya miezi ile ambayo tulikuwa tukiifanya. Sasa tuzidishe zaidi mambo haya manne ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza mambo hayo, akasema jambo la kwanza ni dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo sisi Waislamu tunatakiwa mwezi huu wa Ramadhani tumtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafanikio ya mwanadamu yapo katika kumkumbuka Allah. Mafanikio ya mwanadamu hayapatikani sehemu nyingine isipokuwa katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuhimiza sana katika kumkumbuka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa na shida mbalimbali, unapokuwa na matatizo yako, unapokuwa na dhiki, stresi zimekuzonga katika maisha, basi wewe mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dhikrullah ndiyo suluhisho la maisha yetu sisi. Tatizo linaondoka kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kuliamini hilo, wewe mwangalie Nabiullahi Yunus alayhi salam, pale ambapo alipotumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa watu wake katika mji wa Ninawa. Kufika katika mji wa Ninawa, wakati anafikisha ile dawa, sasa watu wakawa wanamkataa, watu hawamtaki, watu wengi sana wakaendelea na shughuli zao. Basi Nabiullahi Yunus alayhi salam alichokifanya yeye, akaondoka katika ule mji, akawatoroka wale watu pasina kutoka amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuondoka kwake Nabiullahi Yunus alayhi salam, akaingia katika jahazi. Baada ya kudandia kwenye jahazi, lile jahazi kufika katikati ya bahari, jahazi likaanza kuelea elea, likaanza kupesa pesa kama linataka kuzama, mpaka ikafika mahala watu wakaanza kupiga kura. Kisa ni kirefu, lakini tunataka tupate pointi moja ya msingi sana. Kukaanza kupigwa kura, ikaonekana Nabiullah Yunus alayhi salam ndiyo mwenye matatizo, anatakiwa Nabiullah Yunus alayhi salam atolewe katika ile jahazi ili mradi chombo kiweze kufika salama. Basi Nabii Yunus alayhi salam akajitumbukiza katika bahari. Baada ya kutumbukia katika bahari, chewa akaja akameza kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chewa akaja akameza yule Nabii Yunus alayhi salam. Baada ya kumeza, akaingia naye katika kina kirefu sana, chini kabisa ya bahari, kukawa na kiza kikubwa. Nini kilichomuokoa Nabiullah Yunus alayhi salam? Hakuna kitu kingine isipokuwa ni dhikrullah. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Anbiya sura ya 21 kuanzia aya takriban ya 86, Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadhiba, na dhannuni alipoondoka kwa ghadhab, wadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat, akadhani kwamba sisi tutamwacha tu aondoke bule bule, kwamba wewe tayari ushaamua sasa kuondoka, sasa wewe ondoka tunaenda zako, hatutaweza kuacha bule bule. Alipokuwa katika kina kirefu kile cha samaki, ndipo Nabiullah Yunus alayhi salam akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza kumnadi Allah, wadhannuni idh dhahaba mughadhiba Fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati, akaanza kunadi ndani ya tumbo la samaki, ndani ya kiza kirefu. Akanadi kitu gani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta kalima hiyo kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, umetakasika Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni katika watu waliopotea. Nabiullah Yunus alayhi salam akamkumbuka Allah. Baada ya Allah kukumbukwa, je, Allah alifanya nini kwa Nabiullah Yunus alayhi salam? Akasema fastajabna lahu, akamjibu dua lake, wanajainahu minal ghammi, na akamuondosha katika kiza kirefu kile. Wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tunavyowapa wale wote ambao wanakumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba dhikrullah ndiyo ilimuokoa Nabiullah Yunus alayhi salam. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura nyingine, katika sura 37, Allah anasema kwamba falaula annahu kana minal musabbihin, lau Yunus asingekuwa miongoni mwa wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, tungemwacha katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa kwake. Lakini kilichomuokoa Nabiullah Yunus alayhi salam ni nini? Ni dhikrullah. Na ndio maana tukahimizwa tufanye sana dhikri, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maneno haya, wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni wale wenye akili. Mtu ambaye hana akili hawezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na haya si maneno yangu, bali maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika Sura Ali Imran sura ya 3 aya 190, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, liayati liulil albab, ni ishara kwa wenye akili, ni ishara kwa wale ambao wenye kuzingatia. Allah hajawaacha papa kuambia hawa wenye akili ni wepi, akafafanua chini, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote, na mwisho anamuomba ya Rabbi, utuondoshe na sisi na adhabu ya moto. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tufanye mambo manne ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hizi ni dondoo fupi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunahimizwa tufanye mambo manne. Mambo gani? Kwanza ni dhikrullah. Tumeshaisema dhikrullah ni utaji wa Mwenyezi Mungu ambao sisi tunatakiwa tuufanye sana kukumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili tunaambiwa, tunahimizwa sana tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala istighfar. Tufanyeni sana istighfar kwa sababu tushafanya machafu ndani ya miezi 11. Mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana utakuta wengi wanaacha mambo machafu wanamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari Allah kashafungua milango yake na akasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni katika utaji wa katika dhikr, katika istighfar, kimbilieni katika kumkumbuka Allah, kimbilieni katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na ndio maana tunaambiwa tusome, tufanye sana istighfar, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha ili tupate salama huko tunapokwenda. Jambo la pili, jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukithirishe sana kusema ni nini? Kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto, atuingize peponi. Jambo la pili, la tatu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Lakini jambo la nne, Allah tumuombe atuingize katika pepo yake. Na ndio maana leo tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuta nyiradi maarufu ambayo ikiingia tu Ramadhani huwa inasomwa kila baada ya swala, huwa inasomwa kila wakati, mtu akiwa katika shughuli zake huwa anaisoma. Nini hiyo? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuyaseme, ndiyo haya leo tunayasema kila baada ya muda, kila baada ya swala, kila wakati tunazungumza maneno haya, tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illa Allah, tunakushahadia hakika Mwenyezi Mungu wewe ni bora, hakika hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, tunakuomba msamaha ya Mwenyezi Mungu, tunaomba tusamehe madhambi yetu.
Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba ya Rabbi usamehe madhambi yetu, lakini pia utuingize peponi na utuepushe na moto. Ndio haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumiza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuyakithirishe sana. Lakini ajabu ya Rahmani, leo kuna baadhi ya watu wanasema haya maneno hayafai, wanasema haya maneno sio hasema mahala pake, haya maneno bid'a. Sasa swali la msingi la kujiuliza, ikiwa wewe kumwomba Allah msamaha, kumtaja Allah, kumwomba Allah kuingize peponi, kumwomba Allah akuingize akuepushe na moto, ikiwa haya maneno ni bid'a, mnataka maneno gani tena mengine yasemwe? Ni jambo la kustaajabisha, jambo la kustaajabisha sana, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametuhimiza kwamba tukiingia katika mwezi wa Ramadhani tukithirishe kufanya mambo hayo. Leo anakuambia mtu hayo mambo sio bwana, hayo mambo bid'a, hayo mambo hayapo. Sasa wewe kama hutaki kuepushwa na moto wala hutaki kuingizwa peponi, wewe unataka kupelekwa wapi? Swali la msingi la kujiuliza, kwa sababu sisi tunakaa tunamwomba ya Rabbi tusamee madhambi yetu, ya Rabbi tunaomba utuepushe na moto, ya Rabbi tunakuomba utuingize peponi. Ikiwa maneno haya kwako wewe Muislamu, baadhi ya Waislamu wanasema hayafai, je, mnataka kuingizwa wapi? Au ndio kama yule shekhe aliyekwenda katika muhadhara, kwenda kutoa muhadhara, kufika pale akaanza kuwauliza waumini baada ya mukaddima, mnajua nataka kusema kitu gani? Amin, akazungumza shekhe akazungumza habari za peponi, raha zinazopatikana peponi, alafu akaja akazungumza madhara yanayopatikana motoni, shida za motoni, tabu zinazopatikana motoni, alafu mwisho wa siku akawaambia nani na nani leo yupo tayari Tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize peponi, nani na nani yupo tayari? Wote wakanyosha kidole juu. Na nani na nani ambaye hayupo tayari kuingizwa motoni anyoshe kidole juu? Wote akanyosha kidole juu, kasoro mtu mmoja tu, yeye hakunyosha kidole juu kwa kwenda peponi wala hakunyosha kidole juu kwa kwenda motoni. Sasa huyu bwana bidi aulizwe, bwana hebu tuambie, kwenda peponi wewe hutaki na motoni pia hutaki, wewe unataka kwenda wapi? Yule bwana akasema mimi nataka kwenda zangu nyumbani. Msiba huu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hatujui hawa ndugu zetu ambao leo wanafika mahala anakwambia hiyo bid'a bwana, hiyo haipo, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Sasa kumwomba Mungu akuepushe na moto, kumwomba Mungu akuingize peponi, hiyo nayo bid'a. Sasa mnataka kwenda wapi nyinyi watu kama hamtaki kwenda peponi wala hamtaki kunusuriwa na moto? Huu ni mtihani ndugu zangu Waislamu. Hizi ni dondoo za Ramadhani, tunakumbushana ili tusije tukapitwa na hizi faida zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakumbushana leo dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana. Tumkumbukeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu asiyemkumbuka Allah, asiyekithirisha kufanya dhikri, basi ajiandae na kupata dhiki. Narudia maneno haya, asiyekithirisha kufanya dhikri basi ajiandae kupata dhiki. Na haya si maneno yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Taha, sura ya 20 aya 124, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikrihi fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nakhshuruhu yawma al-qiyamah qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tukiacha kufanya dhikri tujiandae kupata dhiki. Kwa maana gani? Waman a'rada an dhikrihi fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeacha kumkumbuka Allah basi ajiandae kupata na maisha ya dhiki. Wanakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa kipofu. Ataanza kuuliza qala rabbi limahshartani a'ma, ya Rabbi, vipi leo umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, wakati duniani mimi nilikuwa naona. Allah anamwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe leo ulisahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, basi na sisi leo tumekusahau. Na kusahau kwa Allah sio kwamba akakusahau kama wewe ulivyosahau dhikri. Kusahau kwa Allah anakuacha upate dhiki, upate tabu, kwa sababu uliacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana kwa haya machache dondoo za Ramadhani, ya kwamba leo tunakumbushana dhikrullah. Dhikri ni muhimu sana. Kwa haya machache, wa ilahuna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.